Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Korea Kusini KOSTAT imeikabidhi Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania NBS chumba maalumu kwa ajili ya kuzalisha takwimu rasmi zenye ubora na kwa wakati ambazo zitasaidia katika kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Makabidhiano hayo yamefanyika leo Novemba 22 mwaka 2022 jijini Dodoma na kushuhudiwa na Mtakwimu Mkuu wa Tanzania Dr. Albina Chuwa na Mkurugenzi wa Ofisi ya Takwimu ya Korea Kusini Dr. Heyrun Kim.
Kwa majina naitwa Deogratias Malamsha, ni mratibu wa mradi wa ushirikiano kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa ya Korea Kusini. Kwa leo tulikuwa tunasherehekea kukamilika kwa shughuli za mwaka wa pili za mradi wa ushirikiano kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Takwimu Korea. Mradi huu wa ushirikiano kati ya NBS na KOSTAT ni mradi wa miaka mitatu, na miaka ya wenzetu wa Korea inafuata ile kalenda year. Kwa hiyo mwaka wa utekelezaji unakuwa ni kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa maana hiyo mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa huu mradi ulikuwa mwaka 2021, na kwa shughuli zilizokuwa zimepangwa kwa mwaka wa pili kwa maana wa mwaka wa 2022 zimekamilika zote na kwa wakati uliokuwa umepangwa. Lakini kwa kuwa mradi ni wa miaka mitatu, bado tutakuwa na mwaka mmoja wa mwisho ambao utakuwa ni mwaka 2023, na matarajio ni kuwa na nyongeza ya kipindi cha mradi kwa kuwa na awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi ambayo inatarajiwa kufanyika kati ya mwaka 2024 mpaka 2026. Katika utekelezaji wa mradi huu kwa mwaka wa kwanza, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilinufaika kwa kupata mafunzo na vifaa. Mwaka wa kwanza tulipata vifaa vya GIS kwa maana ya kusaidia katika kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia watu katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, na pia kupata mafunzo ya kushirikishana uzoefu wa utekelezaji wa sensa za watu na makazi kwa Korea Kusini na Tanzania. Kwa mwaka wa pili kumekuwa na mafunzo hapa Tanzania na mafunzo Korea. Kwa mafunzo yaliyofanyika hapa Tanzania kulikuwa na mafunzo ya economic statistics yalifanyika kwa wiki moja, na kulikuwa na mafunzo ya employment statistics yalifanyika pia kwa wiki moja. Lakini pia kulikuwa na mafunzo ya siku ya wiki mbili ya idara ya takwimu za kilimo, kwa maana ya mafunzo yanayohusiana na takwimu za kilimo na uvuvi. Haya yalifanyika Korea mwezi Oktoba, mwishoni mwa mwezi Oktoba. Na pia kulikuwa na mafunzo mengine kwa ngazi ya utawala ambayo yalikuwa ni mafunzo kwa siku 5 kwa watu 6, na yenyewe yalifanyika nchini Korea. Lakini zaidi sana hili tulilokuwa tunasherehekea leo la uzinduzi wa chumba cha uchakataji wa taarifa kwa maana ya chumba data processing room, ilikuwa ni kwa ufadhili wa wenzetu wa Statistics Korea, walituwezesha kupata kompyuta, meza, viti, projekta na vingine kama mlivyoviona katika ule ukumbi. Asante.
Pengine sasa tuambie malengo mahususi kati ya KOSTAT na NBS ni yapi ambayo mlijiwekea katika hiyo miaka mitano?
Malengo mahususi ya mradi ni kuijengea Ofisi ya Taifa ya Takwimu uwezo wa kuzalisha takwimu rasmi zenye ubora na kwa wakati ambazo zitatusaidia katika kufanya mipango mbalimbali ya maendeleo, na takwimu hizi pia zitatumika kupima nchi yetu imefikia wapi kwenye malengo mbalimbali yaliyowekwa kidunia, kikanda na kitaifa.
Ningependa
Hiki chumba kitawasaidia katika kwa upande wa takwimu, kitawasaidiaje hiki chumba ambacho mmekizindua leo?
Chumba tulichozindua kina kompyuta zenye programu za uchambuzi wa takwimu wa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi kitakuwa ni cha msaada mkubwa hasa katika uchambuzi wa takwimu zilizotokana na sensa. Kama mnavyojua, tumetoka kukamilisha zoezi la sensa muda si mrefu, lakini pamoja na uchambuzi wa takwimu zilizotokana na sensa, pia tunafanya tafiti mbalimbali Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kwa hiyo kwa facility hii itatusaidia sana kwenye uchambuzi wa taarifa zinazokusanywa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.